Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Ninakusalimia tena katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo aliyetupa neema tena ya kuja hewani kushirikishana neema ya Mungu ambayo tumepewa katika kizazi chetu. Tunakwenda kuendelea na masomo yetu kuhusu ufalme wa Mungu. Katika somo hili la kuhusu ufalme wa Mungu ni muhimu tuelewe mambo mawili: ufalme wa Mungu na utawala wa giza au utawala wa Ibilisi. Mara nyingi sana kumekuwa kama na kaukakasi kama maelezo kidogo, inapofikia mahali ukiulizwa swali kuokoka maana yake nini, kunakuwa na au au zinakuwa nyingi, lakini neno kuokoka nitakwenda kulielezea kwa undani na kwa uelewa. Karibu sana wanafunzi katika jina la Yesu Kristo. Somo letu ambalo tunaendelea nalo leo ni kupinduliwa kwa Adamu na uzao wake. Kupinduliwa kwa Adamu na uzao wake. Tutaangalia kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza mstari wa 26 na wa 28. Mungu akasema, na tumfanye mtu kwa mfano wetu, kwa sura yetu, wakatawale samaki wa baharini na ndege wa angani na wanyama na nchi yote pia, na kila chenye kutambaa kitambaacho juu ya nchi. Mungu akaumba mtu kwa mfano wake, kwa mfano wa Mungu alimuumba, mwanamme na mwanamke aliwaumba. Mungu akawabarikia. Mungu akawaambia, zaeni mkaongezeke, mkaijaze nchi na kuitisha, mkatawale samaki wa baharini na ndege wa angani na kila kiumbe chenye uhai kiendacho juu ya nchi. Mwanadamu aliumbwa kuwa na namna moja iliyokuwa inamwakilisha Mungu kama alivyo. Mwanadamu aliumbwa na Mungu alimtengeneza katika mazingira ambayo alikuwa anamwakilisha Mungu, lakini alikuwa anawakilisha utamaduni wa maisha ya mbinguni au ya ufalme wa Mungu. Aliumbwa kubeba mfano wa Mungu, uwakilishi wa kumwakilisha Mungu, lakini pia alibeba ule mfano wa maisha yote ya mbinguni. Mungu alimpa hiyo nafasi kwamba huyo mtu angeadhihirisha hayo maisha hapa duniani. Na mfumo huu ambao Mungu alikuwa amempa wa kubeba mfano na sura yake, mwanadamu alikuwa na maisha kulingana na ule mfumo aliyokuwa amepewa na Mungu. Mahusiano yake, maadili yake, uzao wake, mafanikio yake, kila kitu vilihusishwa na nafasi aliyokuwa nayo mwanzo. Kwa hiyo tunapoendelea na haya masomo ya kufuatilia kuutambua ufalme wa Mungu namna ambavyo unafunuliwa kwetu, ni lazima tuelewe kwamba mwanadamu kuna shida ilitokea. Mwanzoni kabisa wanadamu walipoanza, maisha yalikuwa mazuri. Hatujaambiwa yaliendelea kwa muda gani, na kulikuwa na mambo mazuri. Mwanamke alikuwa na nafasi nzuri kwa mwanaume na mwanaume alikuwa na nafasi nzuri kwa mwanamke. Pendwa wangu ambao umepata neema pamoja nami, tushirikishane neema hii. Kama ndoa ingetokea katika mfumo ule wa ufalme wa Mungu, katika kujenga msingi wa kubeba mfano na sura ya Mungu, ingekuwa ni ndoa yenye kufurahisha sana. Lakini kama ingetokea watoto wangezaliwa katika mfumo ule ambao Adamu na Hawa walipewa na Mungu ili wamwakilishe na kufunua utamaduni wa mbinguni kwa maisha ambayo tunasimuliwa kwamba kulikuwa na eneo lilikuwa linaitwa bustani ya Eden, wangekuwa ni watoto wa kufurahisha mno katika kuwahi kuwepo. Lakini yale maisha yalienda katika kipindi fulani. Kuna kiumbe tunamfahamu Ana majina ya awali mazuri Lusifa, baadaye alipoharibika ameitwa Shetani, ameitwa Ibilisi na majina mengineyo mabaya kulingana na yaliyomtokea. Aliamua kufanya mchakato wa kimapinduzi ambao ndio nauzungumzia ili tukaelewe neno kuokoka hapo mbeleni. Jambo alilofanya tunalikuta kwenye kitabu cha Mwanzo sura ya 3 mstari wa 6 na wa 7 na nukuu. Mwanamke alipoona ya kuwa ule mti wafaa kwa chakula, wapendeza macho, nao ni mti wa kutamanika kwa maarifa, basi alitwaa katika matunda yake akala, akampa na mmewe, naye akala. Wakafumbuliwa macho wote wawili, wakajijua kuwa wauchi, wakashona majani ya mtini, wakajifanyia nguo. Ukisoma hiki kisa ukianzia mistari ya kwanza na kuendelea, inaonyesha kwamba kuna mfumo ambao utawala wa giza waliutumia kuhakikisha kwamba ule mfano na ile sura ya Mungu ambayo Adamu alikuwa ameibeba inabomolewa, inaangushwa. Kwa hiyo mfumo uliotumika, kilitumika chakula. Nimewahi kusikia wakati watu wanaulizana, kwani tunda gani la bustani liloliwa, tunda gani, tunda, kunakuwa na maelezo mengi. Lakini kitu ambacho tunaweza kukielewa kwa urahisi, shida sio tunda gani liloliwa, tunda gani, tango, tikiti ama vyovyote. Kilichokuwa kimekusudiwa kuliwa ilikuwa ni utawala wa giza uliokuwa unaenda ndani kwa ruhusa ya mwanadamu mwenyewe, kwa ukubali mwenyewe, baada ya kushawishiwa. Alipokula lile tunda, alikula utawala wa giza ambao ulikwenda rasmi kuondoa ule mfano na ile sura ya Mungu iliyokuwepo ndani, ukaingia mfano wa ile roho ya kishetani na ile sura ya kishetani. Kama mwanadamu sehemu ya kwanza ya uumbaji alivyoumbwa, alikuwa ameumbwa vizuri, kuwa na mahusiano mazuri, watoto wazuri, kila jambo lilikuwa jema, maisha yalikuwa yenye ujazo katika kila eneo. Rasmi maisha ya mwanadamu yalibadilika. Mtawala alipobadilika, hali ilibadilika, uwakilishi wa Adamu ulibadilika, mfano wa ndani ulibadilika, utamaduni ulibadilika. Na hapa ndipo tunapokuja kupata sasa uharibifu katika maisha ya mwanadamu. Kila kitu kilichokusudiwa kuwa chema kwa utaratibu wa ufalme wa Mungu kiligeuzwa kuwa kibaya kwa mtawala mpya aliyekuwa ameingia ndani ya roho ya mwanadamu. Tangu hapo, dhuluma zote tunazoziona duniani, mauaji yote tunayoona duniani, utapeli wote tunaoona duniani, mahusiano ya ndoa yaliyoshindikana unayoona duniani, chuki na mambo mengineyo mengi ambayo yameharibika kwa mwanadamu, chanzo chake kilikuwa ni kupinduliwa kwa mwanadamu na utawala wa giza, tena roho ambayo haina hadhi ya kuumba wala kuwa Mungu ikachukua nafasi kubwa ambayo sio hadhi yake wala haikuwa na uwezo huo, ikabeba jukumu. Kwa mujibu wa Korintho wa pili sura ya 4 mstari wa 4, anaitwa Mungu wa dunia. Kwa rasmi Ibilisi akapata nafasi kuwa Mungu wa dunia na mtawala juu ya Adam, na Adam akapata nafasi ya kuwa mwakilishi wa utawala mpya wa giza ama wa shetani ama wa Ibilisi. Kila kitu kiliharibikia pale, kila kitu kilibomolewa pale. Kwa hiyo tunapozungumzia ufalme wa Mungu kuja duniani, ni lazima tukumbushane kwanza mapinduzi yaliyotokea, mwanadamu alikuwaje, nini kilichokuwepo, alafu nini kikatokea, matokeo gani yakatokea. Sasa kwa mujibu wa kanuni ni kwamba Adamu alikuwa amebeba uwakilishi wa Mungu na utamaduni wa mbinguni, kwamba awe nao hapa duniani, wazalie watoto kwenye mfumo, aishi na ndoa yake kwenye mfumo, atawale dunia kupitia huo mfumo. Lakini mtawala alipobadilika, akaingia mtawala mwingine ambaye ni roho ya Ibilisi, roho ya Shetani, ilihakikisha kwamba Kila Mungu alichokuwa amekusudia kipatikane hapa duniani ndicho kilichoanza kupatikana kupitia utawala wa giza. Sasa walibeba mfano ambao ni uwakilishi, walibeba uwakilishi kamili wa kuiwakilisha roho ya kishetani. Unafahamu roho ya kishetani, kila ubaya, kila uharibifu rasmi ukaingia kwa mwanadamu. Mwanadamu mzuri, mwanadamu mwema, aliyeumbwa kuwa mwema kwa Mungu, aliyeumbwa kuwa mwema kwa viumbe vya hapa duniani, aliyeumbwa kuwa mwema katika mahusiano ya ndoa. Ghafla mwanadamu yule aligeuka kuwa kitu kingine. Na ndio maana ukisoma kitabu cha Mwanzo sura ile ya pili, mstari ule wa 23, maandiko anasema Adamu akasema, sasa huyu ni mfupa katika mifupa yangu. Adamu alijaa sifa juu ya mke wake. Alimuona mke wake amebeba hadhi yake. Alimuona Hawa amebeba thamani na umuhimu alionao. Na tukumbuke uwakilishi aliokuwa nao mwanzo Adam, kila alichokuwa na kizaa kilikuwa kinaenda kubeba uwakilishi ule ule. Kwa hiyo hata Hawa alipochukuliwa katika ubavu wake Adam, kama maandiko yanavyotuambia, alibeba uwakilishi ule ule, mfano ule ule wa Mungu na sura ile ile ya Mungu. Vile alivyokuwepo ndivyo alivyokuwa anaweza kuzaa. Kwa hiyo hata Hawa alipotokea mbele yake, Adamu alimpa thamani ambayo yeye mwenyewe anayo na thamani ambayo yamepewa na Mungu. Na ukisoma Mwanzo ile sura ya pili mstari wa 28 anasema, ule wa 25 anasema, nao walikuwa uchi wote wawili, Adamu na mkewe, wala hawakuona haya. Kila mtu alijiona kuwa yuko salama kuwa na mwenzie. Kwa hiyo uwazi ulikuwa wa hali ya juu. Mahali popote ambapo pana mashaka, unapokuna mashaka na mtu, na mashaka na rafiki, una mashaka na mume, una mashaka na mke, moja ya kitu kinachokuja kuanza kutokea ni uwazi unapotea. Kwa hiyo walikuwa wazi kwenye ufalme wa Mungu, walikuwa wazi. Mwanamke alipokea thamani yote, mwanaume alikuwa na uzito wote, lakini mambo yalipobadilika kutokana na mtawala mpya kuingia, kauli ya Adamu iliyoanza kumtoka ambao wanawake wao hawaipendi. Mungu alipotokea bustani ya Eden alimuuliza Adamu, uko wapi? Akasema, nimejificha kwa kuwa niko uchi. Akamwambia, ni nani aliyekuambia uko uchi? Akasema, mwanamke huyu uliyenipa kwa kutoka mifupa yangu na nyama zangu. Kauli ya maneno yanayoashiria karaha, kumchukia yule mwanamke, kuona ni mtu ambaye amekuja kuleta uharibifu katika maisha yake. Ule mtazamo ulitokana na utawala mpya ambao umeingia ndani ya Adamu. Kumbuka, sifa za mwanzo zilitokana na mtazamo aliyokuwa ameubeba ndani, ile sura ya Mungu na ule mfano wa Mungu. Na alipobeba uwakilishi mpya, sura na mfano wa roho ambayo imepindua yale madaraka, alianza kumuona mwanamke katika mtazamo mwingine, maisha yao walianza kuonekana katika namna nyingine. Uchi ule ule ambao ulikuwa wazi au yale mambo yaliyokuwa yanaonekana wazi, kilichotokea ni nini? Kila mtu alichukua majani na kuficha uhuru wake, kuficha uwazi wake. Maisha ya kufichana fichana yalianzia pale, kwa sababu hali ya kutokuaminiana ilifunuliwa na roho ya kipepo. Kwa hiyo unaweza kuona mwanadamu wa kwanza alikuwa hana shida, hana matatizo, hana roho mbaya, ni mtu ambaye unaweza kuwa wazi kwa kila kitu na ukawa salama. Hasa neno kuokoka nimesema nitalitolea maelezo kwa kadri tunavyoendelea na kipindi chetu. Bwana wetu Yesu Kristo anaishi milele. Kwa hiyo neno kuokoka linatokana na nini? Neno kuokoka linatokana na kazi ambayo Bwana wetu Yesu Kristo alikuja kuifanya. Nitaelezea huko mbele, lakini nigusie kidogo hapa. Kuokoka kunatokana na tukio la Yesu Kristo kuja kufanya mapinduzi kwa mfumo ule ule ambao roho ya Ibilisi iliutumia. Na mfumo ule unapofanikiwa ambao Yesu ameuleta, Na utawala wa giza ukaangushwa na sisi wanadamu tukatolewa katika mikono ya huyo mtawala, ndo neno kuokoka linakamilika. Maana yake kutolewa katika utawala ambao uliingizwa au uliingia kwa njia ya mapinduzi. Hadi tunavyoendelea, taendelea kukupa maandiko ili tuelewe vizuri somo letu. Kwa hiyo, kwa mujibu wa kitabu cha Mwanzo sura ya 3:21, tunakwenda kuangalia sasa baada ya mwanadamu ameanguka katika utawala, kwa maelezo ambayo nimekuelezea hapo mwanzoni, ameingia mtawala mpya, aliweka kila kitu kipya. Sasa Mungu katika hekima yake ambayo huwa hashindwi, aliamua kufanya hivi. Alianzisha jambo ambalo lilikwenda miaka mingi sana mpaka alipokuja kufikia ukomo wake. Na jambo alilolianzisha ni hili, Mwanzo 3:21 na nukuu: Bwana Mungu akawafanyia Adamu na mkewe mavazi ya ngozi akawavika. Mungu alianzisha utaratibu mpya ambao atakuwa anaonana na mwanadamu na kumsaidia mpaka lile kusudi ambalo Mungu amemkusudia lifikie wakati litimie. Mungu alichofanya ni hiki, alichukua mnyama akamchinja. Hatujajua alikuwa ni kondoo au mbuzi, lakini bila shaka walikuwa ni wanyama hao ambao walikuja kuhusika sana kwenye sadaka za dhabihu huko mbeleni. Lengo la kuanzisha huu mpango ilikuwa ni kumsaidia mwanadamu kuyafunika yale maisha yake ambayo yameshaharibika, ili mwanadamu anapoenda mbele za Mungu aende na sura nyingine ya kiumbe. Sasa kwa mwanadamu kama angetaka kumuona Mungu au kutaka kumwabudu Mungu baada ya kuwa amepinduliwa na utawala mwingine umeingia ndani, Mungu hayupo ndani yake, kwa ilibidi Mungu amtengenezee mfumo huku nje wa kujifunika na uhai wa kiumbe cha mnyama, kujifunika ile ngozi. Sasa angemwendea Mungu. Na nitakwenda kukupa ushahidi kwenye jambo hili kupitia kitabu cha Mwanzo sura ile ya 4. Kitabu cha Mwanzo sura ya 4 kinaelezea habari ya uzao wa huyu mtumishi wa Mungu Adam pamoja na Hawa, kwamba walizaa watoto wawili wa kiume, Habili na Kaini. Na nukuu kwenye Mwanzo sura ya 4 mstari ule wa 3, ikawa hatimaye Kaini akaleta mazao ya ardhi sadaka kwa Bwana, Habili naye akaleta wazao wa kwanza wa wanyama wake na sehemu zilizonona za wanyama. Bwana akamtakabali au akamkubali Habili na sadaka yake, bali Kaini, ule mstari wa 5, hakumkubali wala sadaka yake. Kaini akaghadhibika sana uso wake. Bwana akamwambia Kaini, kwa nini una ghadhabu na kwa nini uso wako umekunjamana? Mstari wa 7, kama ukitenda vyema hutapata kibali, usipotenda vyema dhambi iko inakuotea mlangoni na inakutamani wewe, walakini yapasa uishinde. Katika tafsiri mbalimbali ambazo tumewahi wakati mwingine kuzitoa katika kufafanua juu ya utoaji wa aina ya sadaka ambazo watu hao walitoa, Habili na Kaini. Mwingine anaweza akasema Kaini alipeleka mazao mabaya, alichukua nafaka za ovyo ovyo akapeleka, Mungu alizikataa kwa sababu nafaka zilikuwa hazina sifa. Lakini Habili tunaambiwa alitafuta mnyama aliyenona akapeleka kwa aliyenona au aliyenenepa, ndio ilikuwa sababu ya kukubalika kwake. Naomba niende kidogo na wewe tofauti kulingana na mabadiliko yaliyotokea ya kimapinduzi juu ya Adam na Hawa na mtawala mpya kuingia kwa watu hawa na kuanzisha mfumo mpya wa maisha ambayo hayakuwepo wala Mungu hakuyaleta, ila ameletwa na mtawala mpya ambaye ameingia katika madaraka ya roho zao. Kumbuka kwenye Mwanzo 3:21 Mungu aliwaanzishia mpango mpya wa namna ya kumuona, na mpango huo Habili aliutekeleza, Kaini alishindwa. Kosa la Kaini halikuwa kupeleka sadaka za nafaka. Kosa la Kaini ni kwamba alienda bila kifuniko chochote, kitu ambacho hakikuwa sahihi. Kwa sababu ya dhambi iliyotokea, Utawala wa giza ulioingia ndani ya baba yake Adamu na ndani ya mama yake Hawa, walizaa watoto ambao wamebeba mfano na sura ya mtawala mpya ambaye amewaingia ndani yao. Naomba nikakusomee Mwanzo sura ya 5 mstari wa 3. Asema Adamu akaishi miaka 130, akazaa mwana kwa sura yake, kwa mfano wake, akamwita jina lake Seti. Tunaona Adamu alipoanza kuzaa, aliwazaa watoto waliobeba mfano na sura aliyokuwa nayo, ambao sura ile na mfano ile tukumbuke ni inawakilisha mtawala mpya na utamaduni mpya ambao umeingia ndani yao. Kwa hiyo unaweza kuanza kuelewa sasa Kaini alitakiwa afanye nini. Kaini kwa sababu ndani tayari na utawala ule, amezaliwa katika utawala wa giza na ndani amebeba utawala wa giza, alipaswa kuchukua mnyama wa dhabihu amchinje. Akishamchinja sasa achukue ile damu au ile ngozi atumie kama kifuniko, kama Habili alivyofanya. Angemwendea Mungu kwa namna hiyo, kilikuwa kinaenda kiumbe kingine mbele za Mungu, na yeye Habili ama Kaini amefichama ndani ya kile kiumbe. Kwa hiyo utaratibu wa namna ya kumwendea Mungu ulibadilika hapo kutokana na utawala ulioingia ndani. Kwa hiyo Ibilisi alibaki ndani, ndiye anayezalisha mawazo, ndiye anayezalisha nia, ndiye anayezalisha utendaji wote wa maisha ya mwanadamu, ukawa unazalishwa ndani na roho ambayo haikuwa imeumba, haikuwa imetengeneza, wale roho haina hadhi ya Mungu. Ile ikachukua mtu aliyekuwa ameumbwa amwakilishe Mungu, akaanza kuwakilisha utawala mwingine. Katika namna ya kusaidiana kulielewa somo hili, Mungu alimwambia Kaini hivi, mbona uso wako una ghadhabu? Mbona uso wako umekunjamana na una ghadhabu? Anasema kama ukitenda vyema hutapata kibali, ukifanya inavyotakiwa ifanyike, ambayo nimempa Adamu na Habili amefuata, je, hutapata kibali? Kwa utaratibu sasa wa kumwendea Mungu ambaye walikuwa hawana haki naye, walipaswa kutumia kiumbe kingine ambacho kingewasaidia kuwapa uwakilishi wa kupeleka sura nyingine na mfano mwingine mbele za Mungu ili amwabudu Mungu kwa namna ile. Kwa hiyo sadaka ya nafaka wangeitoa Adamu na Hawa mwanzo, ama kama Habili na Kaini wasingekuwa wamezaliwa katika utawala wa giza, kama wangepeleka sadaka isingekuwa na shida. Shida haikuwa sadaka mbaya au nzuri kwa Kaini. Shida ilikuwa hana sifa kulingana na utawala ambao umeingia ndani, wanaowakilisha na utamaduni ambao wameubeba sio utamaduni wa ufalme wa mbinguni. Kwa alikataliwa mtu mwenyewe kwa sababu ndani alichobeba kinamnyima sifa ya kumwabudu Mungu. Utawala ule wa giza ulionyima sifa ya kutoa sadaka. Sasa tunaendelea na hili jambo ama hili somo letu, na kwa mujibu wa kitabu cha Mwanzo sura ya 3 mstari wa 15 tutapata kuona kwamba kitu pekee ambacho Mungu alikifanya baada ya kupinduliwa kwa Adamu na Hawa na tayari mambo yao yakabadilika, maisha yakaenda huko, Mungu aliweka ahadi kwenye Mwanzo 15. Ahadi yake ilikuwa ni hivi, alimwambia yule mtawala mpya aliyeingia, anasema hivi na nukuu, nami nitaweka uadui juu yako na huyo mwanamke na kati ya uzao wako na uzao wake, huo utakuponda kichwa na wewe utauponda kisigino. Tunafahamu neno kichwa ni swala la uongozi ama ni swala la utawala. Mungu aliweka ahadi, akamwambia aliyepindua madaraka, akasema, kwa kumemtumia mwanamke kuhakikisha kwamba mapinduzi yako yanafanikiwa na unachukua utawala ndani ya watu hawa, na mimi naahidi leo kwamba kwa njia ya mwanamke huyu nitakuja kuleta mzao ambaye mzao huyo atakuja kuangusha utawala ambao umeusimamisha leo. Kwa utawala wa giza haukuondolewa kwa Adamu, kwa Hawa, kwa Habili, kwa Kaini, Na hata walipoendelea kuzaliana walikuwa wanazaliana wakiwa chini ya utawala wa giza. Kwa hiyo Mungu aliweka ahadi tu kwamba hilo jambo litakuja kufanyika. Hakusema mwaka, hakusema lini, hakusema kwa namna ipi. Sasa tumeona jambo ambalo liwakuta wanadamu wa kwanza. Kwa nini tunaenda kwa Adamu na Hawa? Tukianza kutafuta mahubiri ya kuhubiriana huku mbeleni bila kujua tumetoka wapi. Historia ni ya muhimu sana kutusaidia tujue tulitoka wapi, tulikuwa wakina nani, tulitakiwa kuishije, na mbona tuko hapa, tumefikaje, tunaishije hapa, tunaenda wapi, tutakuwa wapi na kadhalika. Kwa historia ni ya muhimu. Ndio maana nimeona wakati tunaendelea na haya masomo ambayo nimepata neema ya kwanza kuyafuatilia, nimeona angalau tuende kwenye msingi ili tuelewe vizuri maandiko yanachotuambia katika jina la Yesu. Sasa Mungu alipoweka ahadi hii ya kupinduliwa kwa utawala wa giza, moja ya kitu ambacho Mungu alikiweka ambacho kiliendelea, Nuhu aliendelea nacho. Nakumbuka kwenye Mwanzo 8 Nuhu alitoa dhabihu ya mnyama. Ilikuwa tayari imeshakuwa ni utaratibu. Ilikuwa huwezi tena kumwendea Mungu kama binadamu wa kawaida, maana ndani umebeba mtawala mwingine, umebeba mfano mwingine na sura ya mwingine. Kwa una uwakilishi ambao ni tofauti kabisa na ule uwakilishi wa mwanzo. Sasa Mungu alipoweka utaratibu huo ulikuwa hivi, tukaangalie wakina Haruni walikuwa wanaabuduje Haruni pamoja na Musa na Waisraeli ambao wanatupa ile picha halisi ambayo wenzetu walizindua kule bustani Eden. Kitabu cha Kutoka sura ya 29 na mstari wa 10 anasema, kisha utamleta huyo ng'ombe mbele ya hema ya kukutania, na Haruni na wanawe wataweka mikono yao juu ya kichwa cha huyo ng'ombe. Walikuwa wanafanya hivi. Maandiko anasema alipokuwa anatakiwa kuchinjwa mnyama, akina Haruni kama utaratibu ambao wamerithi kutoka kwa akina Habili, wamerithi kutoka kwa Adam ambao ni Mungu aliwaanzishia kama mojawapo ya njia ya kuwapa msaada na kuto kuwatupa moja kwa moja, kwa sababu Mungu ameweka ahadi kwamba atakuja kumleta mtawala atakayeangusha utawala ambao umeingia na kurudisha utawala ambao umeondoka. Kwa hiyo utaratibu ulioendelea ni kwamba wapo wanyama ambao waliwekwa rasmi kwa ajili ya dhabihu. Ilikuwepo, alikuwa kondoo, alikuwa mbuzi, alikuwa ng'ombe na ndege hawa njiwa. Sasa walipokuwa wanamchukua kondoo, wanataka wakamwabudu Mungu, wanataka jambo kwa Mungu, aliletwa ile kondoo kwa mujibu wa utaratibu ambao ulikuwa tayari unafanyika ili mwanadamu apate nafasi ya kumwabudu Mungu ambayo hana sifa yeye binafsi katika uwakilishi wake. Kwa waliweka mikono juu ya mnyama ambaye ni kondoo au mbuzi. Baada ya kuweka, walikiri dhambi zao, walikiri dhambi zao ambazo zinatoka ndani ya mtawala mpya. Na baada ya hapo yule mnyama alihukumiwa kufa, kwa sababu imeandikwa mshahara wa dhambi ni mauti. Kwa walipopanda dhambi zao, makosa yao juu ya mnyama, yule mnyama alibeba dhamana ya yule mtenda dhambi, na yule mnyama alienda kuchinjwa, alienda kuteketezwa. Hii ilikuwa ni kwamba mnyama huyu amechukua maisha ya mtu. Kama ni Haruni, mfano tulivyoona kwenye kile kitabu cha Kutoka 29 mstari wa 10, kama ni Haruni sasa ameweka mikono juu ya mnyama na yule mnyama ameenda kuchinjwa. Baada ya kuchinjwa mnyama na kuteketezwa, walichukua ile damu walinyunyiziwa. Tukaangalia kitabu cha Kutoka sura ya 24 mstari wa 4 na kuendelea, anasema basi Musa akayaandika maneno yote ya Bwana, akaondoka asubuhi na mapema, akajenga madhabahu chini ya mlima na nguzo 12 kwa hesabu ya kabila 12 za Israeli. Akapeleka vijana wa wana wa Israeli waliotoa sadaka ya kuteketezwa, wakamchinjia Bwana sadaka za amani za ng'ombe. Musa akatoa nusu ya ile damu akaitia katika mabakuli, na nusu ya ile damu akainyunyiza juu ya madhabahu. Kisha akakitoa kitabu cha agano akakisoma masikioni mwa watu, akasema, haya yote aliyosema Bwana tutayatenda nasi tutatii. Musa akaitoa ile damu, mstari wa 8, akaitoa ile damu akawanyunyizia watu.
Aliwanyunyizia ile damu, watu walichafuka damu. Kwa nini Musa alikuwa anafanya hivi? Alikuwa anaficha muonekano ambao ile mtu anaufunua ndani, na kiumbe kingine kilikuwa kinachukua muonekano jele mwanadamu. Ndio kile nikasema hapo awali kwamba ule uwakilishi wa ndani uliokuwa umeharibika, umeshabadilika. Mwake ule mtawala wa kwanza ameshaondoka, ambaye ni Mungu, ameondoka na utamaduni wake na maisha yake, baraka za ndoa, mafanikio, kila jambo jema ambalo lingekuwepo hapa duniani likawa limeondolewa. Alipokuja mtawala mpya akaleta mabaya yote katika ndoa, malezi, mahusiano, mila, tamaduni, upotofu wote unaoona duniani. Mwanadamu hakuwa mvumbuzi. Mwanadamu amepewa kutoka kwenye roho na mtawala. Kwa hawa ndugu zetu walichokuwa wanafanya, mnyama alikuwa anabeba uwakilishi wa maisha yao, na mnyama alikuwa anaenda kufa, wao wanabaki wanaishi maisha ya mnyama. Wakati mwingine walikuwa wanafanya hivi, anaweka mkono juu ya mnyama, yule mnyama anachukuliwa, anaenda anatupwa huko maporini aliwe na wanyama, alafu yeye anabaki anaishi yale maisha ya yule mnyama, au amechinjwa au ametupwa hapo kaliwa na wanyama wakali huko mwituni. Hivi ndivyo walivyoanza kuishi, wakingoja wakati na majira yafike ya mapinduzi ambayo yangefanyika. Sasa nini kilitokea kwenye hii sadaka? Kwenye hii sadaka ukisoma kitabu cha Mambo ya Walawi sura ya 17 mstari wa 10 na wa 11, Mambo ya Walawi 17 mstari wa 10 na wa 11, anasema kisha mtu awaye yote wa nyumba ya Israeli au miongoni mwa hao wageni wakaao kati yao, atakayekula damu ya aina yeyote, nitakunja uso wangu juu ya mtu huyo alaye damu, nami nitamkatilia mbali na watu wake, kwa kuwa uhai wa mwili u katika hiyo damu, nami nimewapa ninyi hiyo damu juu ya madhabahu ili kufanya upatanisho kwa ajili ya nafsi zenu, kwani ni hiyo damu ifanyao upatanisho kwa sababu ya nafsi. Tunaona Mungu aliwaambia hivi, wanyama wa dhabihu mtakao kuwa mnatoa hamruhusiwi kunywa damu. Wakati mwingine walikuwa nyama ya sadaka hizo, lakini swala la damu hawakula. Kwa nini? Kwa sababu kumbuka Mwanzo 3 mstari wa 15, Mungu ameweka ahadi kwamba utawala ulioingia utakuja kuangushwa. Mungu hakuweka ahadi ya dini, hakuweka ahadi ya dhehebu, wala dini yote ya nabii yote tunayemfahamu. Hakukuwa na ahadi kwa mujibu wa maandiko mwanzo, baada ya kutokele tukio la mwanadamu kupinduliwa katika utawala wa Mungu. Mungu alichoweka ahadi ni kuja anasema atakuponda kichwa, ataangusha utawala. Zingatia hilo Mwanzo 3:15, atakuponda kichwa na utamponda kisigino. Kwa tunaona waliambiwa wanaweza kula hizo sadaka, lakini damu pamoja na nyama wasile. Kwa nini? Kwa sababu uhai ambao ni roho iko katika damu. Kwa nini Mungu alizuia jambo kama hili kwamba lisitendeke? Mwanzo 3:15 ameahidi kwamba utawala utapinduliwa kama wakinywa damu ya kondoo au ya mbuzi au ya ng'ombe au ya njiwa, ile roho ya yule mnyama ikifuata ile damu, ile roho ya mnyama haingekuwa na uwezo kwa mujibu wa Mungu na anavyomjua Ibilisi, maana alimuumba yeye, kwa alikuwa anaelewa kwamba kama mwanadamu angekula sadaka ile ya kondoo, ya mbuzi, ya njiwa ama ng'ombe pamoja na damu, na ile roho ya mnyama ikaingia ndani ya mwanadamu, isingeweza kwenda kupindua ule utawala. Sasa hapo ndipo tunapokuja kupata somo kuhusu damu ya Yesu Kristo na mwili wake Yesu Kristo. Sasa kwa miaka mingi walikatazwa. Wakati wa Musa ndio ilisisitizwa sana kwamba damu na nyama usile, ukila nitakunja uso. Mungu akasema nitakunjia uso kabisa. Kwa hiyo ilikatazwa, ilikatazwa, ilikatazwa. Kwa mara ya kwanza kabisa wakati na majira yanatimia. Kitabu cha Galatia sura ya 4 mstari wa 4, tuangalie ile ahadi ya kitabu cha Mwanzo sura ya 3 inatimia mahali pake, tukaangalie katika jina la Yesu. Angalia Galatia sura ya 4 mstari wa nasema, hata ulipowadia utimilifu wa wakati, Mungu alimtuma mwanawe ambaye amezaliwa na mwanamke, amezaliwa chini ya sheria. Tunaona wakati ambao uliahidiwa kwenye Mwanzo 3 mstari wa 15 Wasikuleta dini, dhehebu, mila, utamaduni ama kitu kingine chochote kumsaidia mwanadamu, bali mchakato wa kuja kufanya mapinduzi ya utawala ambao umepindua watu waliokuwa ni watawala kwa ufalme wa Mungu, na sasa mtawala mpya anawatawala hao watu, na hao watu wanaitawala dunia kutokana na ushawishi wa mtawala ambaye amewapindua. Sasa Yesu akazaliwa. Yesu alipozaliwa, wakati umefika, alikuja na mahubiri haya ambayo kwa Wayahudi walimshangaa. Yohana sura ya 6 ule mstari wa 50. Hiki ni chakula kishukacho kutoka mbinguni, kwamba mtu akile wala asife. Mimi ndimi chakula chenye uzima kilichoshuka kutoka mbinguni. Mtu akila chakula hiki ataishi milele, na chakula nilichotoa mimi ni mwili wangu kwa ajili ya uzima wa ulimwengu. Angalia maneno yanaanza haya. Basi Wayahudi walishindana wako wao wakisema, awezaje mtu huyu kutupa sisi mwili wake ili tuule? Basi Yesu akawaambia, amin amin nawaambieni, msipoula mwili wake mwana wa Adamu na kuinywa damu yake, hamna uzima ndani yenu. Kwa mara ya kwanza mafundisho ya kula nyama pamoja na damu yalianza kutangazwa na Yesu Kristo. Wakati walizuiliwa wasile sadaka ya dhabihu ya kondoo pamoja na damu, dhabihu ya mbuzi pamoja na damu, dhabihu ya ng'ombe pamoja na damu, Yesu kwa mara ya kwanza kabisa anazungumzia juu ya kula mwili wake na damu yake. Kwa nini? Tujikumbushe kitabu cha Mambo ya Walawi sura ya 17 mstari wa 11, anasema hivi: uhai wa mwili uko katika damu. Kwa hiyo msile damu. Damu, roho ina kawaida ya kuifuata damu ilipo. Hapa nilipo mimi, ukimwaga damu, huyu anayeongea kwenye mwili huu, nitaondoka na kuifuata damu, nitatoka kwenye mwili huu rasmi, nitatangazwa nimekufa. Kwa Yesu anatangaza hivi, jamani nyie mliokuwa mmekatazwa msile nyama pamoja na damu, rasmi leo mnatakiwa mle nyama ya mwili wangu na damu yangu ili mpate uzima wa milele. Anaposema neno uzima wa milele, anazungumzia ufalme wa Mungu ambao ulikuwa umeondolewa kwa njia ya kula chakula na ufalme huu ukaingia ndani. Kanuni ile ile Yesu anaileta, anasema Mungu amenileta rasmi kama alivyosema Mwanzo 3:15. Sasa mna ruhusa ya kunywa damu kwa sababu roho iliyokuja ni roho ya Mungu mwenyewe. Yohana sura ya 4 mstari wa 23 na 24. Maandiko yanasema Mungu ni roho, nao wamwabuduo Mungu imewapasa kumwabudu katika roho na kweli. Kwa hiyo Mungu alikuwa anatafuta watu wa kuabudu toka Adam baada ya kuanguka, wakati wa Ibrahim, Isaka, Musa na wengineo wengi. Mungu aliendelea kutafuta mtu wa kuabudu katika roho na kweli, ilishindikana. Ibada zote zilikuwa ni za nje. Kwa rasmi Yesu akawa sasa amekuja na kazi moja ya kwamba kwa njia ya damu yake tunapomwamini, tunapoula mwili wake ama kumwamini au kuliamini neno lake, maandiko yanaviweka wazi kwamba damu yake inatiririka kuja ndani ya roho zetu. Inapotiririka damu yake, kinachotokea ni nini? Kwa kuwa damu na roho viko pamoja, roho ya Mungu inapata nafasi kwa damu ya Yesu, inaingia ndani yetu, ambapo roho ya mnyama ilishindwa kuingia ndani kwenda kumsaidia mwanadamu kuangusha utawala. Ile roho ya Mungu ikishaingia kwa dhamana ya damu ya Yesu Kristo, ile roho ya Mungu inakwenda kuiangusha roho ya giza ama kuiondoa katika madaraka ya roho ya mwanadamu, na rasmi roho ya mwanadamu inabaki sasa haina mtawala ule wa mwanzo, na rasmi anaingia mtawala mpya aliyepinduliwa madarakani, anaitwa Mungu. Maisha yaliyokuwa yamepotea wakati wa Adam, ndoa iliyokuwa imeharibika, uzao uliokuwa umeharibika, kila kitu kilichopaswa kubeba uwakilishi wa utawala wa giza, rasmi maisha yanaanza kubadilika tena. Paulo anaenda mbali, anasema katika Wakorintho wa pili 5:17, hata imekuwa mtu akiwa ndani ya Kristo Yesu amekuwa kiumbe kipya, ya kale yamepita, tazama amekuwa mapya. Kwa tunaanza kupata tena mtu mpya, maisha mapya, mtazamo mpya, kila kitu kipya. Tunaweza kuanza kupata matumaini ya ndoa, maisha yetu, Mahusiano, watu waaminifu, maadili vinaweza kutokea kwa mlango huu ambao nimeuzungumzia wa Yesu Kristo kuja kufanikisha mapinduzi kwa damu yake na Roho ya Mungu aliye hai, ambapo damu ya Yesu ndiyo inayoidhinisha mchakato wa Roho ya Mungu kuingia ndani ya mwanadamu, na Roho ya Mungu inapoingia ndani ya mwanadamu inakwenda kuangusha utawala wa roho ya kishetani, na rasmi Mungu anapata nafasi tena ya kuanza kumwongoza mwanadamu na kurudisha ndoa, kurudisha yale maisha, kurudisha kila kitu cha uzuri ambacho mwanadamu alipaswa kuwa nacho. Haya masomo tunaendelea nayo. Naomba endelee kufuatia vipindi vyangu, endelea kushare, endelea kulike, tusikilize na tujifunze, imani yetu ikae katika ufahamu na si kuamini tu kiholela. Yesu Kristo ndiye jibu na suluhisho la kuangusha utawala wa giza ambao uliingia kwa njia ya chakula. Yeye anakuja mwenyewe mwili wake kama chakula unapomwamini yeye. Haimaanishi tu kula ile meza ya Bwana, ile divai na ule mkate. Inamaanisha tukio la kumwamini Yesu Kristo kwa kufa msalabani na kumwaga damu yake inampa Mungu ridhaa, kwa kuwa Mungu ni roho. Mungu ndiye anayekwenda kuipindua ile roho ya kishetani ndani, akipewa kibali na damu ya Yesu, na roho ya shetani ikianguka, basi utawala wa giza unakuwa umeshaanguka. Ukianguka utawala wa giza, anabaki mwanadamu, na sasa matazamio mapya